Mingine. Wewe unasema Mungu ni mmoja, una haya. Nitakushuka wiki hii. Wala alikubali. Mtoto wa Kitanga atakuchambua kama mboga ya maboga na nyuzi mtatoa. Chezea wasukuma wenzako, sio mtoto wa Kitanga. Nimejaa tele kabisa la mchele. Nina maringo na unifanyi chochote. Haleluya. Ngoja nikupe GK gombo kamili. Asikudanganye mtu, Mungu sio mmoja. Mungu mwenyewe anatoa rai, anatoa angalizo. Amri ya kwanza, msiabudu miungu mingine. Angekuwa peke yake angesema hivi. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi akatoa amri 10, anajua kuna miungu mingine. Na kwenye Bible imeandikwa, na hiyo miungu ina mitume na manabii. Iko hapo. Hata Elia alipambana na hiyo miungu. Na ina mitume na manabii 450. Sikiliza Mtanzania, mwanadamu mwenzangu, unachotaka kuangalia ni wewe, tumia akili zako. Huyu Mungu ninayemwabudu ndiye aliyeniumba yeye, na ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Kweli huyu? Yaani Mungu huyu mimi namwabudu, lakini bado narogwa. Yaani TANESCO amekuingizia umeme, alafu umeme hauwaki. Hivi una umeme kweli wewe? Au una waya za TANESCO? Issue sio waya za TANESCO. Issue ni umeme wa TANESCO upo? Muulize mwenzako, wewe una waya za TANESCO, una umeme wa TANESCO? Haleluya. Wewe unarogwa na unaabudu Januari Disemba na bado unafanya ibada. Huyo Mungu ni yupi huyo? Ndugu zangu, Mungu sio mmoja. Hili lazima liwe wazi. Mungu sio mmoja. Na ili uthibitishe ni kwa vitu vichache tu. Ili uthibitishe dunia hii watu waabudu Mungu mmoja. Kuna watu wanaabudu dunia hii. Mungu wao amewaambia hivi, mnaweza kuoa wanawake mpaka 6 na mbinguni mtaenda. Mungu wao. Mungu wetu sisi kasema mwanamke mmoja, ukiongeza wa pili motoni. Hautaniambia Mungu ni mmoja? Tuachane na hilo. Tuache na tuliweke pembeni, tuchukue jingine. Mungu wetu sisi naweza nikimuomba nikaangalia huku Kigoma, na ninaweza nikaomba na akasikia maombi yangu akanijibu. Nyie Mungu wenu mnaweza kuomba mkigeukia Kigoma? Sina kuuliza. Wewe unasema Mungu ni mmoja, geukieni Kigoma muombe Mungu wenu atasikia. Tuweke pembeni hilo. Mungu wetu sisi tukimwomba Kisambaa anasikia, Kisukuma anasikia, Kihaya anasikia, hata ukiomba Kiha anasikia. Mwambie mwenzenu, nyie Mungu wenu mkiomba Kiswahili anaelewa?
Ndio.
Muulize tu. Kiswahili mkienda kufanya ibada mkiomba Kiswahili Mungu wenu anaelewa? Sasa Kiswahili